Hello traders, ni matumaini yangu mnaendelea vizuri kabisa. Tutakwenda kuangalia direction ya gold kwa upande wa wiki ijayo kuanzia tarehe 9 next week na kuendelea. Expectation, tunaweza kwa trade kwenye direction ipi, target na mambo madogo madogo ambayo yanaweza kutusaidia at least kutoka na chochote kwa upande wa next week. Okay, this is for our time frame. Kama tunavyoona based on technical analysis, tunaona ya kwamba market imesha shift, manake mpaka tunavyozungumza hivi soko letu ni bearish in nature, manake ni kwamba tuko within this trading range, tuna trade ndani ya hii range, wakati huo market ikiwa totally ina sell based on 4 hour time frame. Lakini tukija kwenye upande wa 1 hour time frame tunakuja kuona ya kwamba soko letu pia lilikuwa limeshaanza kutengeneza just like a bullish momentum au a bullish move, lakini all of a sudden market iligeuka tena. Now tunavyozungumza hivi pia based on 1 hour the market is totally in a bearish direction. Okay, tunategemea basi based on technical analysis ni wapi tunategemea tunaweza tukagain au tukajoin hii movement kuendelea kwenda chini, kwa sababu mpaka tunavyozungumza hivi NFP is over. NFP is over. Unajua NFP ni miongoni mwa news ambazo zinakuwa na instantaneous impact, lakini haiwezi ikaguarantee the direction of the market, kwa sababu most of investors wako focused na tukio lililopo ama yale yanayoendelea upande wa Mashariki ya Kati. Okay, kwa hiyo tunategemea cha kwanza au based on investors perspective, tunachokitegemea asilimia kubwa market itaendelea kusell. Na kwa nini endelea kusell? Kwa sababu ya kitu kimoja pekee kinachoitwa inflation expectation. Inflation expectation, kama tunavyojua ya kwamba bond market ni miongoni mwa soko ambalo lina manage au lina control most of financial markets kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu investors wengi ambao kidogo wako kwenye upande wa passive income au wako kwenye upande wa ile low risk income, low risk investment, low risk investors wengi wana invest kwenye bond market. Na tunapokuja kwenye swala la inflation expectation craze, most of them wanategemea kwamba the bank ama central bank ama Fed, they must raise interest as soon as possible to control inflation. Kwa hiyo inflation expectation ndo changamoto kubwa ambayo inaendelea kucontrol the US economy au US markets. So tukitizamia hapa kwenye hili soko tunategemea kwamba based on fundamental the market is still selling, but where to join the movement? Liquidity level pekee ambayo naitizamia inaweza ikawa inafaa sana au inaweza ikawa ni favorable kujoin hii movement ni at the top of this turning point. Manake tukiangalia within this range ndio kuna liquidity level ambayo iko at least in a high probability ya market ku sweep ama ku take down this liquidity and then continuation to the other side of the market. Kitu kingine pia ni kwamba kutokana kwamba pia gold na yenyewe ni miongoni mwa safe haven commodity, bado pia na yenyewe pamoja na kwamba investors wana allocate resources kwenye USD, tunategemea kwamba pia bado kuna watu wako interested kuendelea kubuy gold. Kwa hiyo tutegemea kwamba itaweza ka crash to straight to the downside, no, ni kwamba kutakuwa kuna just like some kama mvutano fulani. So tunategemea next week tuta trade within this range. Within this range kutakuwa kuna ups and down, lakini target zetu the moment market imechukua hapa, tunategemea tutafika hapa, lakini vile vile tunategemea kwamba within the next week tuna CPI ambayo ndo the measure of inflation. Kama itakuja imenyoka vizuri, tunategemea tunaweza tukafika kwenye hii level 49.50. So our expectation on gold based on technical perspective, tunategemea kwamba market inaweza ikaja ika sweep liquidity kwenye hii level, ndipo tukapata interest. Kwa hiyo tunategemea kwamba our liquidity levels ambayo tunategemea market inaweza ikaja ika take down then tukapata opportunity ni between 5200 mpaka 5230 within this range.
Ndo tunamotegemea kuna liquidity level inayoweza ikahold price kuelekea ambako tunaitizamia. Lakini vile vile target yetu in case market ika respect matizamio, tunategemea market inaweza ikadondoka straight mpaka 49.95 ama let's say tu kwamba tunategemea tena mpaka 5,000 kamili. Lakini vile vile kama CPI inaweza ikaja imenyoka, haina kipengele, haina manipulation, tunategemea kwamba inaweza ikatoboa mpaka 49.50 and lower levels. Hayo ndo mategemeo ama matizamio, lakini vile vile kumbuka kwamba tulizungumza last week kwamba miongoni mwa asset pia ambazo zitakufaa sana kutengeneza pesa within this month ni mafuta, kama tunavyoona kwamba this is the market ambayo ni just market, oil market. Within a single day mafuta yameraise by 15%, 15% within a single day, na hii ilikuwa ni Ijumaa. Sasa hiki kitu hiki kinaweza ikatupa just like wanasema tunasema just like mategemeo kwa upande wa next week, kwa upande wa masoko yote ambapo USD iko considered. Tukianza na gold, kama hii value, kwa sababu mpaka muda angalia ipo kwenye 91, but currently tunavyozungumza hivi kwa sasa hivi the latest value as per various sources inaendelea kutembea juu mpaka sasa tunazungumza ipo kwenye 92 na point something inaelekea 93. Kwa maana yake hii spike within a few hours ni lazima itakuwa na impact the moment market ikifunguka in the next week. Tunategemea kama expectation zitaenda sambamba na reality, tunategemea gold na masoko mengine yote ambayo USD ipo secondary ama USD ni quote currency yanaweza yakafunguka na negative gap, maanake gap la chini, maanake high probability kwamba kama ni gold inaweza kafunguka na gap ya chini, USD JPY ikafunguka na gap la juu, no, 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 yeah, USD JPY, Euro USD itafunguka na gap la chini. Hizo ni expectation based on kile kinachoendelea, inflation rate, inflation rates na vitu vingine kama hivyo. So but hayo yote ni ziada. Focus kwenye mafuta yatakupa pesa, bado mafuta yanapanda, lakini vile vile kwenye upande wa gold we are still consolidating within this range, lakini kama CPI itakuja imenyoka, basi tunaweza tukavunja hii level and the target itakuwa ni 4950 and lower levels. Hizo ndiyo expectation kwa upande wa gold. Comment down below kama kuna swali, just contact me. My number is on bio. Thank you and welcome.